Vituko Extra.
Naam, Sheikh, salamu alaykum ndugu yangu. Samahani kidogo Sheikh wangu. Samahani baba. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kusema kweli simu yangu imezima chaji. Ila mara ya mwisho aliniambia nikifika kwenye migomba kuna nyumba iko pale mbele ndo kwao. Sasa sijamzoea vizuri, siwezi jua anaishi na nani na vipi na vipi. Yule binti anaitwa Ramla, unamfahamu?
Lamla.
Eh.
Kumfahamu na mfahamu.
Sasa bwana, mimi nimewasiliana nani, nimetoka zangu Tabata huko MTS, nimefika hapa sasa simu imezima chaji. Shida ni huyu binti. Yani shida nilikuwa namtaka huyu binti unishtulie hapo kwao, uje naye hapa au mwambie niko hapa kwenye migomba.
Sasa mwalimu, mbona hata kunipa uko hadi shehe? Hebu angalia hata na vazi langu lilonikuta nalo.
Ukwadi vitu mbali na kuagiziwa vitu mbali. Ukwadi ningekwambia kuna mwanamke anamtaka nimeshindwa kumtongoza. Kwenda kumuita mtu hapo ni ukwadi Arabi.
Hebu nisikilize basi. Acha mambo yako basi. Hamna shida basi au vipi?
Hamna shida.
Basi nitoze basi hata shilingi 10,000 nikakuitie chabu. Unajua mtoto mzuri yule.
Unataka hela? Kwenda kumuita hapo hela? 10,000. Unataka? Mkupe? Njoo chukue. Njoo chukue 10,000.
Wewe ndo mwenye shida. Mimi sishindi kuondoka ujue. Nyumba.
Unajimudu? Unajimudu kwenye 10,000?
Kujimudu na nini?
Si unataka hela? Akamuite basi, akija nitakupa hiyo hela.
Basi.
Hela ukirudi nikishamuona nitampa hela yako akugaieni. Akamuite babangu.
Haya.
Huyu mtu kumtuma mtu sehemu anataka hela. Mambo yenyewe kila sehemu gumu gumu tu. Kila kitu gumu gumu. Mabando yamepanda bei. Haya, huku mtaani basi unakutana na binadamu mwenzio naye pia anakupandishia bei. Kama vipi wewe ni mitandao waongeze hela, bando liwe laki. Kutakuwa na amani sasa. Yale mambo ya kutukana tukanana kwa Instagram yataisha. Wewe unaposti kitu mtu anakuja na kuchamba kama kawaida kukununulia simu. Chamba chamba kweli kweli. Acheni hivyo hivyo bwana, tuheshimiane. Sasa hivi raha mustarehe, kila mtu atasikiliza redio, magazeti yatanunuliwa sasa.
Kwa hiyo
Wapi tena?
naenda hapo juu mara moja.
Unasemaga juma la moja afu unachelewa kurudi.
Ah, kuna kitu kimepelea kidogo kwa naenda kuchukua.
Unarudi saa ngapi?
Sasa dukani naenda tu na kurudi hapo.
Sio tena unapitia sehemu nyingine, ukienda huko urudi hapa hapa.
Narudi sasa hivi ila niongezee shilingi 2000.
2000 sinachukua huko kwenye lako ya mchezo afu nitakulipa hata kesho.
Tatizo hata unipaji wewe.
Sasa hizi.
Sasa vipi?
Safi kwema.
Kwa mambo vipi?
Kama kawaida. Hivi mkeo yupo?
Mke wangu hayupo. Vipi kwani?
Mara unajua mimi nimeagizwa hapa nilipo hapa. Nimeagizwa nikamwite Ramla na mshikaji bonge bonge hivi.
Na nani?
Mwindi sio mwindi yule, Mwarabu sio Mwarabu.
Mshikaji.
Mshikaji hivi bonge bonge hivi, amevaa kofia hivi. Hapa lina mikamba kamba minyuzi nyuzi.
Wapi? Wapi maeneo?
Hapo kwenye migomba.
Kwenye migomba hapo kati hapo.
Kwenye migomba mwindi sio mwindi yule, Mpemba sio Mpemba.
Kwa hiyo amekuagizia uje kumuita mke wangu.
Kaniambia bwana kamuite Ramla. Ramla na shida naye.
Baba, sasa sikia, wewe nenda baridi fresh nikusoma baridi nenda. Wewe nenda. Nenda.
Panga
Mabu. Mabu akali.
Naam.
Nakuomba mara moja.
Kulikoni?
Sikia. Nisaidie.
Wewe umerogwa.
Nisaidie mama Abu, nisaidie mama Abu, nisaidie mwenzio. Shakwama.
Mambo mengine bwana miayushu kweli, wewe mtu unakubaliana naye masaa anazidi kwenda kutokea tokei. Hamna jambo lolote la maana. Ramla. Vipi? Kwema?
Kwema.
Basi ukiwa mitaa kwenu unaona noma basi hapo na mimi ndio hivyo hivyo nikaona nishai kuja moja kwa moja kwenu ingekuwa bonge la jao. Ramla, kama tulivyoongea, mimi mambo ya kuja uswahilini huku siyataki. Sijui umeshanielewa. Sitaki kupoteza muda, nataka nikuchukue tukatafute sehemu tuongee mambo yetu. Nataka nikuhamishe huku Kizuiani. Kakupangia hata kijichi huko au nikupeleke Sinza. Si umenielewa eh? Yaani mimi umenipata kwenye mtima. Mimi umenipenda. Tena nataka unizalie watoto hata wawili chap chap, umeelewa eh? Yaani bwana Ramla, una aibu, una haiba. Nakupeleka kwetu kukutambulisha, una haiba bwana.
Hivi ni wewe au ni macho yangu? Eh? Imekuwaje?
Jamani.
Mtaani kwangu. Imekuwaje leo babu wewe? Sikutoshelezi. Nakuuliza wewe, sikutoshelezi?
Sikujua jamani, sikujua kuwa sio wewe, kumbe ndugu yako. Mimi angalia rangi.
Kwa hiyo naona unijui vizuri mimi wewe.
Sikia.
Unijui vizuri nakuuliza.
Sikia basi Ramla mimi.
Oh, Ramla, Ramla.
Mama. Ya Rabbi.
Unajua michongo yako mimi nakufuatilia kitambo afu nimechoka unajua. Alafu mimi natoa gharama ndefu. Kazi ya machimbo mwenyewe unaijua ugumu uliokuwepo huko.
Kweli.
Sasa leo utanieleza mbivu na mbichi.
Sasa.
Sogea huku basi.
Mimi niondoke sasa hapa.
Ah, tulia basi na wewe tulia, usiende popote, rudi hapa.
Si kokote bro.
Yaani mimi nifanya leo mpaka navaa kidoa kijeura kama hivi rafiki yangu unakuja kunahangaikia kwa ajili yako. Eh, unaweza kuniambia huyu nani?
Mimi MKOJANI ndugu yangu.
Eh? Ah, wewe MKOJANI mimi unihusu wewe huyu nani nakuuliza? Afu mke wa mtu anakuja kunamguraji kama hivyo?
Mimi ninakosa gani? Mimi sasa mimi ningejuaje kama mke wa mtu? Mtu umemkuta barabarani, kavaa nguo zake vizuri. Wekeni wake zenu alama bwana sumna.
Ona kuna siku nitia hasira unajua? Unajua mke anauma unasikia?
Basi. Kweli anauma.
Mke anauma maana nitakunyoa ndevu na chupa sasa hivi. Unasema mambo yako gogoroshi mwanangu.
Kweli baba. Kweli.
Wewe mimi mke wangu afu unakuja unamuita kwenye migomo manake nini?
Na hapa hichi ndio kilichosababisha nikakubali unikunje. Yaani kwa sababu ukifumaniwa unakuwa huna nguvu. Laiti kama ingekuwa sio mkeo. Oho! Saizi ingekuwa tunaongea balaa jingine.
Bala gani hata kusema hilo bala lingine. Sasa mimi mke wangu afu kusema hilo bala lingine.
Sina balaa lolote.
Wewe ondoka nyumbani sasa hivi. Ondoka nyumbani, sitaki uone kindoa ndoa lakini. Mwanangu sikiza nikwambie. Mwanangu nataka nikwambie kitu kimoja.
Wewe sikia basi, sikiliza ndugu yangu.
Nisikilize. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Baba.
Mke uwaga anauma.
Ngana kweli.
Umesikia? Kwa hiyo mwanangu uache kutembea na wake zako. Sasa twende huko nikakuonyesha mke anauma. Nataka basi huko.
Sikia mzee. Wewe sikia twende huku, sikia nikwambie mzee. Watu wengi huku utakuwa upati raha. Tutafute simu ambapo tutakuwa wenyewe tu huku watu wengi. Hebu njoo.
Ngoja kwanza. Mimi nataka huku sasa. Twende huku.
Mimi huku sitaki. Na hiyo tutagombana. Wewe umedhamiria kunifanyia mie ubaya. Sija kukatalia, lakini ubaya uwe na ungwana, tusifanyane ubaya mbele za watu. Twende huku ambapo hakuna watu. Huku si hakuna watu. Wewe kuna wewe twende.
Sasa una ngoja kwanza, unataka ungwana gani sasa? Mimi sinataka huku.
Wewe twende. Mimi nataka huku twende huku baba.
Ngoja kwanza blaza basi. Ngoja kwanza nikwambie sawa.
Wewe si nitatoa bunduki yangu.
Sasa kwenda kunipeleka wapi? Unakwenda kunipeleka wapi? Mimi nataka
Mimi nataka nikupeleke sehemu ambayo tutakuwa wenyewe wawili tu.
sasa mimi sitaki. Huko mimi sitaki bwana, nenda mwenyewe bwana, acha mambo yako bwana, mimi siendi bwana.
Vituko Extra.